Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz bwana, ukiachilia mbali na mavideo mbalimbali ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa mara ya kwanza jamani, leo alafu sauti yangu kama haiko safi, jana nilikuwa sehemu napiga sana kelele, kulikuwa na kitu ambacho tunakifanya, so tulikuwa tunabishana sana, kwa hiyo nikajikuta napiga sana kelele, ndio maana hata koo langu likakauka kidogo. Ni katika harakati za maisha. Sasa kuna video hapa ambayo Diamond Platnumz ikimuonesha akiwa anataja kwa maneno na kwa mbwembwe kwamba Zuchu ndiye mke wake, Zuchu ndiye mke wake. Kweli kila mmoja amebaki anashangaa na kuona he, Diamond Platnumz jamani kafikia huku, kataja hadharani kabisa kwamba Zuchu bwana ndo mke wake. Unajua mavideo video hayo na nini, kuna watu bado hawaamini kama kweli hawa watu wana date, lakini kwa hiki ambacho Diamond Platnumz kaweza kukisema, aisee, kimetuthibitishia kwamba bwana Zuchu kweli na Diamond Platnumz kuna namna. Sasa kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa, nadhani tuiangalie hapo, alafu nataka niwasogezee hapa comment za waja wanasema nini.
Na sisi kama vijana tumekuwa mfano wa kuonyesha hilo. Niko hapa leo kutambulisha nyimbo yake. Guys, jamani, niacheni nimalize. Nyimbo hii ni Juma JUX, na katika albamu hii personally ndio nyimbo yangu favorite, na nimeshukuru sana kupewa nitambulishe nyimbo hii, nyimbo ya ndugu yangu Juma JUX akimshirikisha mke wangu Zuchu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo, Diamond Platnumz unamsikia anasema Zuchu ndiye mke wake,
Guys, jamani, niacheni nimalize.
Zuchu ndiye mke wake. Huyu akaja akasema kwamba anapenda kuwatambulisha wimbo mpya wa JUX akiwa amemshirikisha mke wangu Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba nyie, kumbe Zuchu kaolewa na Diamond Platnumz alafu amseme, sijapenda kwa kweli. Na by the way, inawezekana pia kwa sababu si Diamond ni Muislamu au sio? Zuchu ni Muislamu. Kuna zile ndoa za mkeka za chapchapu nini, hazina mambo mengi. Kwa hiyo inawezekana tayari wameshafunga ila bado hayo maharusi harusi na manini. Unaona bwana, inawezekana yote. Yeah, inawezekana yote. Mwingine akaja akasema kwamba hiyo funguo sijui Mondi anakuaga nayo ya nini jamani, sijawahi ona ameiacha. Akaja akasema hiyo ni funguo ya Rose, huo ni funguo wa Rolls Royce. Akaja akasema kwamba anasemaje, kwa kweli sijawahi kumuona mwanangu ameiacha, kila kona ako nayo. Akaja akasema hiyo ni funguo ya getini kwake. Eti hiyo ni funguo ya getini kwake. Wengine akaja akasema kwamba mpaka leo mume wa taifa, mpaka leo mume wa taifa kafunga mshipi kwenye mali iko yenye mali iko locked. Anasema habari zenu wadangaji. Hapa mwingine akaja akasema kwamba mpaka anasema kwamba Zuchu mjamzito jamani, maana sio kuwa komue jamani, hili sijui ana maana gani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba he, mbona hii ni changamoto, kwa sababu kwamba kumbe hawa watu wameshaoana na amsemi jamani, kwa sababu kwamba sisi tuseme nini tena jamani, kwa sababu kwamba eti mke wangu atakuja kupigwa tukio moja huyu, kwisha habari yake, na hatahamia Konde Gang. Yani wakiona wakioana mniite mbwa, nimekaa pale na wasubiria. Unaona bwana, so hapo watu wanasema Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakioana basi huyu jamaa anasema mumuite mbwa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba du, mbona hii jamani ni hatari. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tunasubiria ndoa, tunasubiria ndoa. Lakini watu wengine hawaamini kwamba Zuchu bwana anaweza kuolewa na Diamond Platnumz. Wengine wanaona pia kama anachezewa. Kama huyu hapa anasema pia kwamba mimi sijapenda, huwezi kumdhalilisha mkeo ama mwanamke wako unayempenda hivyo. Kuna baadhi ya vitu vinabaki kuwa private nyie kama nyie. Hapa mwingine pia akaja akasema mapenzi hapa hamna, the way he is holding the phone. Looks like he is more focused on making funny of her own stupidity. Mwingine akaja akasema kwamba never date to your boss or your co-workers. Kama unajijua huwezi kuacha hiyo kazi au kuhama hilo eneo la kazi, cause anasema kwamba ni very very risky na uncomfortable sometimes. But anyway, mkuje mnunue nguo za kulalia, muache kulala uchi, mnafanya wanaume wanawazoea au madela kama mnaenda kusutana ndotoni. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sio kwa ubaya, ila kaa ukijua mapenzi hayadumu, yanaisha. Lakini pili, huyo ni bosi wako. Je, ikitokea mkaachana utakuwa kwenye hali gani? Utaweza tena kuimba au mawazo ndo yatatawala ubongo wako? Je, upo tayari kumuona mwanamke mwingine roho ikusikuume? Je, yeye atavumilia akuone na mume mwingine akiwa bado anakupenda? Bora usingekuwa WCB, ungeweza kuachana na maisha yakaendelea, lakini leo hii unafurahi mama, lakini ipo siku utapoteza kila kitu. Hivyo unajua maumivu ya mapenzi wewe. Achilia mbali na kupenda ukiwa achilia mbali kumpenda ukiwa unamisi pesa zake, ndo unaona dunia chungu. Lakini kwamba Zuchu, huo ni ushauri wangu tu mimi. So hapa naona watu wanajaribu kumpa ushauri kweli kweli mwanadada Zuchu. Mwingine akaja akasema wataishia kujazana Uturuki, kumbe dawa ya ukweli ipo hapa hapa Unyagoni Zanzibar. Full natural nyama za ulimi na mauno ndo basi. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba wifi kama wifi, napenda mimi haya mambo jamani. Anasema mimi ameninogea haswa. Huyu hapa akaja akasema kwamba yani Juma unafurahia ujinga, yani mwanamume anayekupenda kweli tena kwa dhati hawezi kukudhalilisha hivyo. Huo ni ukosefu wa adabu. Kwa mfano baba yake ndo anaona iko kitu, si ni aibu? Anasema kwamba mwambie tu huyo kwikwe wako waliokuwepo na wakaenda atumie, walikuwepo na wakaenda, atumie akili asijizalilishe kiasi hicho. Mwingine anasema kwamba unasifia uzinifu, ukosefu wa adabu na heshima. Mtoto wa kike wa Kiislamu huyo anajizalilisha kupita maelezo. Bora ungesifia ni mke wake wa halali, lakini pia kidogo moyo ungefurahi. Wacha upuuzi Juma Lokole, kusifia vitu visivyokuwa na maana. Du. Kosa kwamba mwanaume wa maana hawezi kumrekodi mwanamke wake akijikatisha na kumposti. Yakaja akasema Misi Kwikwi ataachwa tena vibaya sana. Wanaume wanaume anazoa maandika hapa maneno mazito kidogo. Anasema hata aluke msondo ngoma atambwe siku 40 kitandani aruke sarakasi uifanyie aifinyie kwa ndani kuachwa kuko pale pale. Kwamba hata aluke msondongoma itambwe siku 40 kitandani aruke kama sarakasi. Mwingine akaja akasema kiki za kibongo bwana ndo hizo zinatushusha hadhi. Tukienda Marekani wanaona ni upuuzi, wala sio heshima. Mtu ana mahusiano na bosi wako, mtu ana mahusiano na bosi wako unaweka hadharani, ndo hiyo anasababisha vipaji vya kike vinapotea, mwanamke ndo anadhalilika jamani. Huyu akaja akasema kwamba wote hao ni mawakala wa ya mwingine akaja akasema kwamba hivi yule Alia jamani yuko wapi Juma Lokole? Anasema kwamba Juma Lokole utafika mbinguni ukiwa kilema wewe. Huyu akaja akasema kiukweli mimi nimependa, alafu babies mama wote wana mauaua ya plastiki. Kuna muda wanaume wanapenda the way ambavyo ulivyo. Anasema kwamba mama Zuchu kiuno chake ni vya kingoni. Akaja akasema kwamba dada kashajishusha thamani tayari. Mwingine akaja akasema bora Harmonize ilimsaidia Angela, alimsaidia Angela bila kumfanyia hivyo vitu tena, alimsaidia kwa bure kabisa. Kwa sababu kwamba hawa wanaonea huruma wanawake wanaotoka kwa Chibu, ikitokea bahati mbaya ukaachwa unashindwa kujua uwe na mwanaume yupi, unakuwa umetoka kwenye msanii mkubwa tajiri, Anaanza kutafuta yeyote una.